Taharuki ingali imetanda katika eneo la Witu kwenye kaunti ya Lamu baada ya watu wawili kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab jana jioni. Nyumba kadhaa kwenye eneo hilo zimeripotiwa kuteketezwa na washambulizi hao katika eneo la Pandaguo. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia aliwahakikishia wakazi kwamba kuna usalama wa kutosha.
Wakazi wa kata ya Taa huko Witu, kaunti ya Lamu bado wamekumbwa na mshtuko kufuatia shambulizi lililosababisha vifo vya wenzao wawili. Nyumba zilizoteketezwa ni ushahidi wa uharibifu uliosababishwa. Linet Kafedha ni mwathiriwa.
Hapo ndani kulikuwa na TV size 40, 42 na pikipiki mbili. Tulipoteza vitu vingi hata siwezi hesabu.
Hata hivyo, shambulizi hilo linaibua tashwishi huku wakazi wakilihusisha na mizozo ya ardhi.
Sisi tuliingia huku 2014 ndio tulipoingia huku. Huo mwaka huo haukuisha, kuna watu watano walichinjwa hapa chini, ikawa mzozo ni huo huo wa mashamba.
Juzi kuna mmoja ameuliziwa ni nani aliyekupatia shamba hii, hawa ambao wako mwisho hamjui huku ni renji, ni sehemu ya wenyewe.
Wanasema kwamba wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa watu ambao wanasema wanataka kutumia ardhi hiyo kuwalisha mifugo.
Wiki iliyopita walikuja watu watatu kwa jirani na wakaja wakamuuliza maswali huyo kijana ni mfanyaji kazi wa jirani yangu. Akamwambia, wewe hii shamba ulipewa na nani? Akasema nilipewa na wazee. Akasema wazee ni kina nani? Akataja hao wazee. Halafu hao watu wakamwambia huyo kijana, tunaenda lakini baada ya wiki 2 tutarudi. Na hii wiki hii ndio ya pili.
Hata wanapokuwa wale wengine wanakuja kwa ajili ya uchungaji wa ng'ombe, wanatuuliza mmefanya sehemu yote kuwa sehemu ya mashamba hii, lazima mtaenda.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia aliyezuru eneo hilo amewahakikishia wakazi hao usalama wa kutosha.
Kuna wale mtu anaathirika direct kama yule mama ambaye amefiriwa na bwanake, watu ya hiyo familia, na sisi pia watu kwa kijiji kwa unapatwa na mshtuko, tunafaa tutafute staili yetu ya kucommunicate kama ndege vile wanafanya. Akiona kuna hatari pande ile anapiga mbija moja, wengine wote wamejua kuna hatari. Kwa hivyo tukiwa hapo sisi katika vijiji, wacha tutafute mawasiliano yetu.
Kamchemenza, Darubini.